Nchi ya wahuni. Ofisi za Kenya Human Rights Commission of Kenya KHRC zashambuliwa na wahuni. Ilikuwa mshike mshike mguu niponye kwenye ofisi za Kenya Human Rights Commission of Kenya KHRC ambapo walishambuliwa na wahuni ukipenda goons wakijiandaa kufanya mkutano na wanahabari kuhusu Sabasaba. Kupitia kamera za CCTV, wahuni hao walionekana wakifika na kushuka eneo hilo la tukio kupitia bodaboda. Ningependa kukuomba kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari. Walionekana wakilazimisha walinzi kufungua lango, ila walinzi walipambana nao mundu humundu, na baadaye walipowazidi nguvu, mmoja aliingia na kuwafungulia wenzake, huku wakisema hakuna maandamano Sabasaba. Wanawake hao walikuwa wamejumuika kuwahutubia wanahabari. Ghafla bin vuu wahuni wakawashambulia bila kusaza yeyote, wakiwemo wanahabari waliokimbilia usalama wao, huku bidhaa zao za kazi zikiibiwa. Wanaharakati hao walishtumu kitendo hicho na kuahidi kwamba hawatatishwa na yeyote na wataendelea kupigania haki za Wakenya.
As well as protection of our children as they are going to protest outside there. If there will be a maandamano tomorrow, which is their democratic right to go in the street and demonstrate. And what the Kenyan government has done, and shame on you, the Kenyan government.
Shame on you.
Instead of protecting women, they have sent goons in a safe space like the Kenya Human Rights Commission, you can imagine.
Women.
They have sent goons to come and attack women.
They have stolen from us.
Walilaani kitendo hicho cha kushambulia wanawake wasiokuwa na silaha ila bendera na simu.
Bila shaka sisi pia ni watu.
And it looks like those in power are not listening to what the Gen Zs are saying. And they have taken to using very bad tactics, like what they did today, attacking helpless mothers who do not have any, we didn't have anything else except the flags that we have.
Baadhi walilaani kitendo hicho na kutaka serikali kuchukua hatua wahusika na wakome kushambulia wanawake.
Mothers, we cannot bear the thought of our children's lives being cut short by senseless violence. Life is sacred. No one should ever take it away. The anguish of losing a child.
Today, we stand united, our hearts heavy with grief, and our spirits are broken. We condemn the police brutality that's tearing our communities and our country apart.
Journalists must be allowed to report freely and safely without any fear of reprisal or with violence.
The deliberate targeting of HRDs or human rights defenders, especially those working on issues like police accountability and extrajudicial killings and enforced disappearances, creates a chilling effect and undermines the critical space for civil society.
The attack follows a concerning pattern of targeting the Kenya Human Rights Commission, exemplified by the deportation on July 5th of their program advisor, and that is just yesterday, a Ugandan national, Martin Mavenjina. Such actions indicate a deliberate effort to intimidate and cripple human rights organizations.
Ningependa kukuomba kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.